We, unajua kuna watu aina mingi sana tofauti. Kuna watu, there are people who pretend to be generous, but they only give you something when it's about to get spoiled or it's already spoiled. Hawezi kukupea kitu fresh. Huh? You know, I've worked in many offices. At times unaweza kuwa unapata mtu aliletewa avocados mingi, umeona akikula moja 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 moja, lakini the minute I realize ama mandizi that they are getting overripe, hiyo kitu inamuuma sana, anaona sasa wacha nipeleke yao my colleagues. There's a guy who did that once na sisi hatukuambiana, people just looked at it na watu wakaiacha hapo. Eventually hizo vitu zilitupwa. It's so disgusting. Kuna mtu hawezi kukupea kitu fresh. Sasa Fred Okengo Matiang'i, eh? These guys are trying to give you stale items. Hii chama ya Jubilee hata ukapewa na ipakwe rangi, hakuna kitu hapo. Huo ni mzoga uliooza kabisa. You would rather fast than eat spoiled or stale meat. Matiang'i, do not follow or do not fall for that nonsense. Hiyo chama hata ifanywe nini, hata ipakwe mafuta, ipakwe marashi ile ya waria, hiyo chama ni upuzi mtupu. Jubilee hakuna mahali inaenda. Sijui kama unaonanga hizi magari zimepakwa rangi mzuri, lakini hiyo gari hujawahi ona ikitembea juu engine haiko, ama ukigurumisha tu hivi 1 kilometer ishachemka. At one point in my life nilinunua a bike 170,000, na hiyo bike ilikuwa kubwa sana, 1200 cc Honda Goldwing. Hiyo kitu every time nikichomoka nayo and I used to be heavy heavy kabisa. Nikichomoka nayo hakuna siku niliwahi rudi home na hiyo bike kama haijanisumbua. So eventually nilipeleka kwa mechanic wangu, alikuwa anaishi hapo Kabete. Sio Kabete, Wangige. Kaenda nikamwambia nitengenezee hii bike. So alikuwa anaitengeneza, naenda naichukua, nikienda raundi inakwama kwa barabara na huko. Nikienda Kikuyu kutoka hapo ndio nione kama imekuwa poa, manze inachemka. Sijui ni radiator haiko inafanya. It was a very huge bike. What I did the last time, nilienda nikaipaka hapo kwake. That was in 2000 and 2000 and what? 2009. 2000 and, yeah, 2009, 2010. Mahali niliweka hiyo bike kwa huyo jamaa juu alikuwa anatengenezea bike home kwake. That guy used to be a mechanic for Kenya Bus Service. So akaretire, akarudisha nini, akatengeneza garage kwake home. So everything used to be safe. But when I left that bike huko, juu ya venye ilikuwa imeniweka kidole, sijawahi mpigia simu kumuuliza kama hiyo bike iko. Juu ni ujinga. Sasa Fred Matiang'i, Dr. Fred Matiang'i, hiyo chama ya Jubilee iepuke kama kinyesi. Ruka hiyo kitu. Usijaribu kuwekelewa hiyo kitu. Huo ni mzigo. Huh? Huo ni mzigo.
There's nowhere Jubilee can take you in this country. Hiyo ni upuzi. I'd rather ufungue chama chako kipya, ng'ang'ana na chama chako. Hiyo ni ujinga. Jubilee is dead ama died long time ago. Hata kama ni Uhuru Kenyatta anakuja kuongea hapo. Wacha sasa, hata nitasema wacha Uhuru aende. Let him use that Jubilee to run for the presidency. Tuone mahali itamfikisha. Hiyo ni ujinga. Matiang'i, do not fall for that trap. That is total nonsense. No, hiyo nayo ni upuzi.